Lusengekile. Wakati huo Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, Mheshimiwa Daniel Brian Siro, Mheshimiwa Zaituni Seif Swai na wa mwisho atakuwa Mheshimiwa Fatuma Hassan Taufiki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kunipa nafasi nami kuchangia wizara hii ya Maliasili na Utalii. Naanze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna anavyotafuta fursa za utalii na kuongeza utalii katika nchi yetu. Pongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako, Naibu Waziri, kwa kazi ambazo mnafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wizara hii inaendelea kuwa salama. Mheshimiwa, mimi na mambo machache sana ambayo nataka nichangie leo. Mheshimiwa Waziri, ulichokifanya Tarime sasa ni muda mwafaka kuja kufanya vile vile kuwasikiliza wananchi wa Busega na wananchi wa Magu. Tuna pori la Sayaka. Umefanya kitu kikubwa sana Tarime, umefanya mambo makubwa sana Tarime. Namna ulivyowasikiliza wananchi kwa kweli uliwapa faraja kubwa sana. Leo wananchi wa Busega na wananchi wa Magu wanataka waje wakusikilize, uwasikilize katika pori la Sayaka. Pale Busega kwa maana ya kata ya Nyaruhande kuna kijiji kinaitwa Nyaruhande, kuna kijiji kinaitwa Mamkala pamoja na Mwagindi. Vijiji hivi vilikuwa vinanufaika na sehemu ya eneo ambalo sasa limetafasirika kwamba kuwa ni pori. Wameendelea kulitumia zaidi ya miaka 40, wamelima zaidi ya miaka 40 maeneo yale, lakini sasa wamekuja kunyang'anywa na kuyafanya mapoli. Mimi sina tatizo na poli, na tunatamani na sisi wananchi wa Busega tuko tayari kufanya uhifadhi kuhakikisha kwamba mapoli yanalindwa na ili poli lilindwe, lakini kuna eneo la mita 840 wananchi wetu wamekuwa wakilihitaji siku zote, wananchi wetu wamekuwa wakilitumia katika kazi ya kilimo, lakini sasa hawezi kulitumia. Na hivi karibuni viongozi wanawaambia limeni kwa mwaka huu, mwakani msilime. Ufugaji nao umekuwa shida, wakipeleka mifugo wanakamatwa, wanataifishwa na wengine kuuzwa. Sasa ni wakati mwafaka Mheshimiwa Mchengerwa uje sasa wasikilize wananchi wa jimbo la Busega, wa jimbo la Magu, ili tuweze kujadili tatizo hili. Asubuhi hapa nilikuwa nasikiliza hotuba yako katika swala zima la migogoro. Umezungumza pia kwamba migogoro inaongezeka kwa sababu pia wananchi wameongezeka, lakini nikawa hapa najiuliza swali la kawaida kabisa, ni lini wananchi watapungua? Jibu unapata hapana, hawatapungua kwa sababu tunaongezeka kila siku. Ukiangalia hata sensa ya 2012 unaona tulikuwa wananchi milioni 44. Sasa hivi 2022 tuko 61.7 milioni. Maana yake kuongezeka sasa kumeongezeka kwa watu 35 katika 1000. Nini maana yake? Kila mwaka wanaongezeka 3%. Sasa 3% ya milioni 61.7 maana yake katika miaka inayofuata kila mwaka watakuwa wanaongezeka watu milioni 1,800,000. Sasa watu milioni 1,800,000 kwa miaka 10 ijayo tunategemea wataongezeka kuanzia milioni 15 mpaka milioni 20. Nini maana yake? Mwaka 2032 tunategemea kuwa na watu milioni 75 mpaka milioni 80. Hii ni hesabu ya kawaida, haihitaji nguvu nyingi, inafahamika kulingana na sensa tulionayo na base rate ya 3% ambayo imeonekana katika sensa ya mwaka 2022. Sasa mje na mpango, kwa sababu watu hawatapungua. Sasa kwa sababu hawatapungua, njoni na mpango nini kifanyike kupunguza migogoro. Lakini kama watu watakuwa wanavyoongezeka na migogoro itaongezeka, maana yake wataongezeka 2023, 2024, maana yake kwamba hata migogoro itaongezeka. Ni lazima sasa mje na mpango ni kwa namna gani watu wataongezeka, lakini migogoro ifanyeje? Ipungue. Hiyo ndio mje nayo ili muweze kuona namna ya kutatua. Wewe, wizara yako ya maliasili, wizara ya ardhi, wizara ya TAMISEMI, mje na mpango wa pamoja ili muweze kutusaidia kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanashindwa kuuma. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuzungumza hapa ni swala la tembo na viboko. Na sasa hivi imejitokeza fisi hususan katika moja ya kata huko wilayani kwangu. Sasa ni wakati mwafaka wa kuvuna baadhi ya viboko ili tuweze wananchi wetu waweze kupata nafuu. Pale jimboni Busega watu wamekufa mwaka jana, zaidi ya watu watatu wamekufa kwa sababu ya viboko. Ni wakati mwafaka sasa mje muwavune ili wananchi wawe na amani katika yale mazingira. Na mnatakiwa kufanya research. Mfanye tu research. Kwa nini hili? Moja ya majibu mtakayoyapata ni kwamba wamezaliana sana. Watu tunaongezeka na wanyama wanazaliana. Sasa ifike mwafaka wanyama tuwapunguze, kwa sababu si hatujawatolea uzazi. Kwa hiyo tutakapowapunguza wachache wataendelea kuzaliana.
Kwa hiyo watakaokuwa wanazaliana wengine tunawapunguza. Tusipofanya hivyo, maana yake tatizo litaendelea kuwa kubwa, watu watakufa, watu watauawa, lakini pia migogoro itaongezeka. Ni lazima pia wanyama, baadhi ya wanyama kwa mfano tembo, baadhi ya wanyama kwa mfano viboko, tuone namna ya kuwapunguza ili tuweze kuwa na tija. Lakini swala lingine ambalo nataka kuchangia mahala hapa ni juu ya watalii na matumizi ya uwanja wa ndege wa Mwanza. Ukiangalia katika hali ya kawaida kutoka pale Mwanza kwenda Serengeti, kwa maana ile gate ambayo liko pale Lamadi ni kilomita chache, nafikiri kilomita 120. Sasa hapo ni karibu sana. Kwa lazima tuwekeze katika uwanja wa ndege wa Mwanza ili watalii sasa waanze kushukia pia wengine Mwanza, ili na sisi huku upande huku kanda ya ziwa tuweze kupata watalii. Watalii wataingilia huku kwenye geti la Serengeti ambao liko Lamadi, na wananchi wangu wa Lamadi na wenyewe watapata vipato kutokana na watalii watakaopita maeneo haya. Nini maana yake? Watu watajenga mahoteli, watu watapata ajira ambao itatokana na hawa watalii. Kwa ndugu yangu hapa Bonaventura Kiswaga, na wenyewe watajenga pale hotelini. Kwa ndugu yangu nani hapa katikati hapa kwa Mabula, nao watakuwa na mahoteli pale. Hii itasaidia sana watalii wetu sasa kuongeza kipato katika maeneo yetu. Lakini swala lingine la mwisho limezungumzwa hapa, swala la Nyatwali. Kuna wananchi wangu ambao baada ya kusema wanaunga mkono hoja.
Asante sana na kushukuru sana kwa kuweza kutii muda. Nilimuita Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe.